Umemwona? Wapi umemwona? Eh? Nielekeze basi ulikomuona dadangu.
Sasa mimi natafakari nimemwona wapi, wewe unapiga kelele sasa. Hebu shika simu yako.
Sasa mimi nimekuuliza tu nielekeze. Mimi nakuuliza kama umemwona au hujamuona, wewe unanijibu tu unavyotaka wewe. No, unalinga nini? Una uzuri gani? Miguu kama miguu baja. Wewe dada wewe. Wewe dada. Wewe dada.
Rafiki yangu Chodo,
Yeah.
hakuna namna kwa sababu safari imeshafika, lakini nitakukumbuka sana na nitakuwa mpweke kwa sababu tumeshazoeana,
Hakika. Kabisa.
na ukizingatia tulikuwa na malengo mengi sana, hususan ya kilimo na maisha yetu kiujumla. Mimi naondoka kwa sababu na kitu kinachonifanya niwe na amani zaidi au sababu inayonifanya niwe na amani zaidi ni kuhusiana na swala la Simba kulisimamia ipasavyo na kutoa msaada kwa mke wake. Hivi unajua kama ukimtesa mwanamke mmoja ni sawa umewanyanyasa wanawake 1000. Na kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa ni jinsi gani nilikuwa nafikiria naweza nikamsaidia mke wa Simba. Na naamini kabisa rafiki yangu wewe una kifua
Kabisa. Kabisa.
na wewe unaweza ukaitunza isiri.
Yeah.
Leo sasa nikwambie, hivi unajua kama ule mchezo mzima wa kupotea mke wa Simba mimi ndo director?
Yaani director kivipi? Maana hapo umenichanganya kidogo. Sijaelewa.
Nilifanya vile kwa sababu wewe unajua jinsi Simba alivyokuwa anamnyanyasa mkewe.
Kabisa nafahamu. Tena hilo nafahamu. Nalijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nalifahamu.
Yule mwanamke alifikia hatua alichoka. Na tulipanga vile kwa sababu yule mwanamke alitaka kujiridhisha. Je, Simba anampenda kweli ama anamdhihaki? Lakini kilichotokea nafikiri wewe ni shahidi.
Nimeona na nimeshuhudia kila kitu.
Kwa hiyo maana yake tulipanga ule mpango ionekane kama kapotea. Alafu yule mwanamke ajiridhishe. Je, Simba atakuwa anaonyesha kweli anamtafuta na kuumia kwa kile ambacho kimetokea, mkewe kupotea, ama atadharau?
Yeah.
Lakini kwa kuwa Simba alichanganyikiwa, alienda huko na huko, mpaka alionana na wewe, wewe ukamshauri swala la polisi. Lakini kumbuka ile michezo yote mimi nilikuwa naijua na nilikuwa naiona. Kwa hiyo nilichokuwa naifanya mimi, zile simu zote zile zilizokuwa zinapigwa mimi ndo nilikuwa napiga. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mkeo yupo katika mikono yangu na naomba ufuate nitakachokuelekeza, kwa sababu wanawake sio watu wa kunyanyaswa. Wanawake sisi ni mama zetu, tunapaswa tuwatunze, tuwalinde na tuwathamini pia, pamoja na mapungufu yao yote, lakini tukumbuke kwamba ni mama zetu. Ukiangalia mfano wa mama jinsi anavyokuwa huruma kwa mwanawe, basi unapata jibu kwamba wanawake ni watu wa kuwathamini, wanawake ni watu wa kuwapenda na kuwasamehe mapungufu yao waliokuwa nayo
Kabisa.
Na ninachokusihi rafiki yangu, pindi utakapooa jitahidi sana kuonyesha upendo kwa mkeo.
Yeah.
Mpende, mthamini. Hamna jambo kubwa ambalo mwanamke anahitaji kwa mwanaume kama kupendwa, kama kuthaminiwa. Mimi nilichokifanya, nikakutana na Simba, nikamuuliza, je, endapo utamuona mkeo utamsamehe?
Yeah.
Na niahidi kwamba hautorudia manyanyaso na utampenda. Akaniambia nikimuona mke wangu nitampenda na nitamsamehe na sitomnyanyasa tena. Mimi nilichokifanya, Kwa sababu mwanamke yule najua alipo, kwa sababu mimi ndo nilipomweka, kwa sababu kama unavyojua mimi ndo director wa mchezo. Basi nikawakutanisha. Hivi ninavyokuambia, yule mwanamke hajasema, Simba kashatekeleza.
Aisee.
Yaani anakuna mpaka nazi.
Eh bwana.
Na yule mwanamke anafika muda wa kuoga, Simba anamweka mgongoni, anampeleka chooni.
Imefikia hivyo babu?
Na nikwambie tu, lile tatizo limekwisha. Wenyewe vijana sasa hivi wanasema mapenzi paja, mapenzi yamerudi tena upya.
Upya kama watoto.
Nikwambie nini rafiki yangu?
Kumbe lile jamaa linajua kupenda. Sema ndio hivyo tu likijifanya gumugumu.
Kwa hiyo baada ya hilo tatizo kuisha na mimi kulikamilisha kipasavyo kama ambavyo nimesimama, moyo wangu umekuwa na amani. Na nikuhakikishie tu rafiki yangu Chodo, hii safari mimi naondoka nikiwa msafi kabisa.
Mimi kwangu hilo jambo, yani moyoni kwangu kuko safi kabisa. Sijui umeelewa? Na huu msaada ambao umeufanya, Mungu atakuongoza ndugu yangu. Unaelewa? Wema umeufanya kwa Mungu na Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima malipo ya wema wako. Unaona? Lala kwa kujiamini, Mwenyezi Mungu akijali ya kesho utafanya safari, wewe mwenyewe utaona wepesi wake.
Basi ndio hivyo bwana, kwa sababu kijiji kizima kilikuwa na kitendawili, mke wa Simba yuko wapi, katekwa na nani, na yeye mwenyewe kama unavyojua alivyokuwa na taharuki. Unachopaswa kufanya rafiki yangu Chodo, hii siri itunze kama ambavyo mimi nilivyokuamini na wewe jiaminishe.
Hamna shida.
Naamini hautoniangusha.
Siwezi kukuangusha ndugu yangu. Sasa mimi nikuangushe wewe tena mwanangu wa faida, kuna nani mwingine? Hilo hamna shida.
Somo mambo, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Poa, mimi pia nimefurahi kuona.
Nina imani kwa siku ya leo utanipa jibu langu iliyokuwa sahihi.
Mapenzi ni maisha, sawa? Ninavyokuambia usubiri, ninamaanisha nisije nikachukua maamuzi mimi ya kukupenda wewe afu baadaye tukaja kulaumiana. Embu naomba unipe muda kidogo.
Swaumu, huo muda mpaka lini ambao unautaka wewe? Maana ya kusema kwamba imepita muda, sio dakika, sio sekunde, ni muda, masiku ndio amepita Swaumu. Hilo jibu kila siku nitakupa, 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 nitakupa. Na isitoshe Swaumu, mimi jibu ninalotaka kwako wewe ni moja tu. Ni kukubaliwa, sio kataliwa. Sisi umenielewa? Swaumu, nimevumilia vya kutosha. Yaani nimevumilia vya kutosha. Nimetumia busara mwingi sana kukuvumilia wewe.
Mbona hili jambo halihitaji hasira wala haitakiwi kuwa haraka kama unavyofikiria wewe.
Swaumu, uvumilivu unaelekea kunishinda kwa sababu nimevumilia sana juu ya saundi zako, maneno yako ya kunifariji. Nimevumilia sana. Sikuwa na matumaini yoyote ya kunikataa, hapana. Ya kunikubali, hapana. Mimi nahitaji jibu moja tu la kukubaliwa. Swaumu, nielewe. Kwa nini unashindwa tu kufanya tu neno tu bwana, sawa nimekubali, ukawa mpenzi wangu?
Usijali kuhusu hilo. Mbona mimi niko pamoja na wewe, isipokuwa kuna mambo tunaweka sawa. Mbona majibu yatakuja mazuri?
Yaani Swaumu, maneno yako yananiweka kwenye moyo wa ufariji, unanipoza. Halafu baadaye Mimi mwenyewe najikuta napanda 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 kutoka unaponizungusha. Swaumu, mimi sikuwa navaa manguo madabwada kama haya. Mimi sikuwa kama hivi kama teja. Lakini leo hii penzi lako mimi ndio limenibadilisha mavazi, limenibadilisha mpaka sura, na sasa hivi utanibadilisha mpaka roho. Utanibadilisha roho Swaumu. Napita mtatu ananicheka kwamba nimevurugwa kwa sababu ya mapenzi. Penzi lako wewe na penzi lenyewe bado sijapata jibu. Jibu kila siku nitakupa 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 mpaka lini? Mimi nataka jibu moja tu, nikubalie Swaumu, nikubalie.
Usijali, majibu yatakuja mazuri hivi punde. Ila pia nilikuwa naomba niende maana kuna mahali nimeagizwa. Tutaonana siku nyingine.
Sawa. Ila ka ukijua unatembea na jibu langu hili moja, yani ka ukijua unatembea na jibu langu hili moja, uende wapi, uende wapi, uende Afrika, uende mashariki, uende wapi, magharibi, kaskazini, jibu langu ni moja, kwamba unanikubalia mimi niwe mpenzi wako.
Maisha yani mwanga na kiza, mapenzi la hila yanaumiza. Binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi.
Nebe, mimi naona niishie hapa kukusindikiza kwangu, kwa sababu hii safari unayokwenda, mwanzo mimi nilikuwa naipinga kiuhalisia, lakini nimekaa kwa muda mrefu nikaifikiria tangia siku ambayo umeniambia kwamba ndoto zako wewe kwenda kuishi mjini. Ile mara ya kwanza nilikuona kama mtu ambaye umechanganyikiwa, ni mtu ambaye hujawaza vyema katika maisha yako, na niliongea vitu vingi sana. Lakini kwa sasa hivi, yani moja kwa moja ninaungana na wewe, kwa sababu ninafahamu maisha ni kuhangaika. Sawa? Yani maisha inatakiwa mtu asiyatafute sehemu moja, ikiwezekana atafute sehemu tofauti tofauti, ili kesho na kesho kutwa mtu anapopata aweze kupajua. Ushafahamu? Kwa hiyo la msingi mimi nikutakia kila la heri katika safari yako, lakini kubwa la kukusisitiza jambo moja. Vijana wengi wanavyotoka vijijini kwenda zao mjini kwenda kutafuta maisha, wakiwa wanaamini kabisa kwamba tunakokwenda tunaenda kufanikiwa. Na kama kweli wangekuwa wako serious kutafuta maisha mjini, mimi na imani maisha yanapatikana. Isipokuwa wengi wanaishia katika majumba ya starehe, wengi wanaishia katika mambo ya anasa. Utakuta mtu anaenda zake mjini, katoka huku kijijini, avuti bangi, avuti sigara, lakini akienda mjini yeye utakuta anashiriki katika bange, anashiriki katika madawa ya kulevya, mwingine anashiriki katika ubakaji, mwingine katika uporaji. Unaona, kila mtu anakuwa ana silika yake. Ushafahamu? Sasa wewe ukienda, nenda kaishi katika maisha mazuri. Yaani jua kile ulichoenda kukitafuta ni kitu gani. Usende ukapoteza, kwa sababu kupoteza kwako wewe yani sawa sana mimi kunididimiza chini ya maji. Unaona, lazima nitashindwa kutoa pumzi. Kwa hiyo nenda ndugu yangu kapambane, na mimi niko nyuma yako. Na nakusisitiza tena, uende ukafanye maisha mjini, ukapambane mjini, kwa sababu kuna watu wengi tunawaona wanakwenda mjini, wakirudi zao hapa kijijini, wengine wanaumwa, wengine wanaumwa magonjwa mbalimbali, lakini hakuna gonjwa sasa hivi limezalaulika kama ukimwi. Watu wengi wanaudharau ukimwi, wanaona kama ni ugonjwa mmoja mdogo sana, kwa sababu mtu ukiwa na ukimwi unaweza kuishi zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Yaani mtu uko tayari kuyaogopa malaria kuliko kuogopa ukimwi. Ushaona? Sasa mimi nakusisitiza ndugu yangu, nenda mjini katafute maisha, jipambanie. Unaona? Usiende ukaendekeza anasa ndugu yangu. Anasa hazitakujenga.
Kupambana kwako ndo mafanikio yako. Kwa hiyo kama kuongea tushaongea sana. Mimi naona niishie hapa.
Mimi nashukuru rafiki yangu. Na naamini kabisa unachokizungumza unamaanisha. Ingawaje tulivyoishi vizuri, tumeishi kwa kupambana. Kwa hiyo dua lako naamini kabisa kwangu mimi itakuwa kama sehemu ya njia.
Amini.
Bila kusahau ahadi yangu, endapo kama nitafanikiwa mjini, wakianza wazazi katika kuwasaidia, wewe unafuata. Na kuhusiana na kile ninachoenda kukifuata kule, nitakuwa makini. Nimekuelewa vizuri sana kwenye ushauri wako. Mimi nikuhakikishie tu, nitakuwa makini kupitia ushauri wako, mimi nitaufanyia kazi.
Sawa.
Na nitakapofika mjini nitahakikisha kupambania kile ambacho kilichonipeleka. Bila kusahau, kwa sababu najua kabisa maisha ni vita na mimi naenda kupambana. Kwa hiyo nitahakikisha anasa zote ambazo zitakazoweza kunipelekea mimi kufeli katika maisha, basi nitapingana nazo. Wenyewe wanasema kabisa kwamba mpambanaji mzuri ni yule ambaye hasahau alipotoka.
Kabisa.
Mimi najua kabisa kijiji chetu kilivyokuwa na shida. Mimi najua kabisa familia niliyotokea. Na najua kabisa kuna rafiki yangu ambaye anatarajia mafanikio kupitia kwangu mimi, ili na yeye aweze kufika sehemu. Kwa hiyo nikiwa kama mpambanaji ambaye nimeshika bendera ya dhamana ya watu wanaonitegemea, basi nitahakikisha napambana bila kuchoka na bila kupoteza ili pambano ambalo mimi naenda kulipambania mjini. Sasa kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa vizuri kijijini kwetu jinsi magari yanavyosumbua, mimi naona nisichelewe, badala yake ni wahi stendi.
Hamna shida.
Mimi nafikiri tumeongea sana. Nitazingatia ulionishauri, lakini kikubwa endelea kuniombea dua.
Hamna shida.
Haya.
Ila zingatia maneno yangu.
Halo, Jamila, mambo? Mzima, sijui wewe. Mi nipo. Hamna. Unajua sasa hivi mi nipo single. Nani Beka? Mi nawezaje kuwa na mshamba kama yule? Naanzaje ni kwa mfano? Mi nampaga tu moyo ili mradi kumpotezea muda, lakini si haja yangu kabisa yani. Yeah. Ndio, Ndio. Kwani sasa hivi umuone kawa muuni sio muuni, kibaka sio kibaka. Siwezi kwa kweli. Labda Mungu bado hajanipangia, chaguo langu bado linakuja. Subiri kidogo kata si.
Swaumu, leo ndo nimejua kuna watu unaowapenda ila sio mimi. Swaumu, kwa nini umenipotezea muda wangu? Kwa nini umenipotezea malengo yangu? Muda wote mimi nakaa na kufikiria, muda wote nakaa mimi nakuwaza, afu kumbe huna fikra na mimi hata kidogo. Swaumu, mimi binafsi kwenye moyo wangu sijapenda, ila umeshanibadilisha roho. Nitakachokuja kukufanyia Swaumu, dunia nzima itatazama umbile la sura yako wewe, kwamba ni wewe au ni mwingine. Swaumu.
Ona maisha yani mwanga na giza, mapenzi la hila yanaumiza, binadamu anakubatiza na pia binadamu ndo anakumaliza. Kama maisha mafupi, siku ni ndefu, ndawezaje maliza?
Moyo umejaa chuki, ndawezaje maliza? Moyo umejaa chuki, yani kichefuchefu, sina lami naigiza. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, mapenzi kaburi, moyo wangu jeuri, nimejaa kisasi. Mapenzi kaburi, mapenzi kaburi,